Hakuna kitu kinakasirisha kama mtu ambaye hana shukurani. In fact, mtu kama huyo, kuna methali ya Kiswahili inayosema, asante ya punda ni mateke. Baada ya kulisha punda na ikashiba vizuri, itakapotaka kukurudishia asante, itakupiga mateke boss, ati hiyo ndio asanti yake. Sote pia tunajua wadudu kama vile kunguni na kupe. Ni nini hicho unachojua kuhusu hao wadudu? Tunajua ya kwamba wote huwa wanafyonza damu. Na hakuna siku umewahi sikia kupe akiuliza ng'ombe, binadamu, mbwa na wanyama wale wengine ambao huwa anafyonza damu watoe mbinu mwafaka ama watoe mawazo, watoe ideas ati vile wanaweza kunyonywa damu zaidi. Ni kwa nini ninasema hivo? Ninasema hivo kwa sababu ikiwa kupe, kunguni anaweza uliza wanyama kama hao ideas, mawazo, ataonekana mpumbavu na mshenzi. Si yeye mwenyewe ndiye anahitaji damu? Yeye ndiye anayepaswa kukaa chini na kubuni mbinu mwafaka za kuweza kuwanyonya hao wanyama damu. Lakini imagine akiuliza, ati kunguni anauliza kupe. Oh, sorry, kunguni anauliza mbwa, kunguni anauliza ng'ombe, kunguni anauliza hata binadamu ati, nataka mtoe mawazo. Najua nimekuwa nikiwanyonya damu, lakini ni kama sijakuwa nikiwanyonya ya kutosha. Unafikiri hawa watu ama hawa wanyama wanaonyonywa damu watakuwa tayari kucooperate? Hawawezi kuwa tayari kucooperate. Ninaposema hivyo ninakasirika sana. Moyo wangu umelegezwa barafujo zake kwa sababu nasikia ati sasa serikali inasema tutafute mbinu ama tutoe mawazo ya vile tunaweza kutozwa kodi zaidi. Ndiyo maana nimetoa mfano wa kunguni na kupe wakiuliza wanyama wanaowanyonya damu. Hata hapo serikali pia inafaa ijipange. Kama inataka kodi zaidi, isiulize wananchi ati ni wapi tutafinya zaidi ndio muweze kutoa kodi. Si mulipandisha mafuta, si mulisiki na hiyo kodi? Sasa nyinyi mnashangaa kama vile hata mimi nashangaa, si ndio hiyo? Lakini msije mkaogopa, kwa sababu najua chuma chenu pia ki motoni. By the way, imebaki miaka 3 tu, kwa sababu 4 ni wa kampeni, na tutakula hizo pesa zenu, lakini kura sikudanganyi, hata kuna uwezekano watu wasitokee kupiga kura. Watu msitokee kabisa kupiga kura 2027. Na hata mkitokea, na kwa sababu najua mtadanganywa, kuleni hizo pesa. Lakini mkifika hapo, ama mtokee na muharibu kura zote, solution iko, kutokee watu Wapige kura lakini waharibu hizo kura. Si ndio hiyo? Tuonane. Lakini nimeshangazwa na serikali ikiambia wananchi watoe mawazo jinsi ya kuendelea kukandamizwa na kutozwa kodi mzito. Hiyo serikali inaonekana imepungukiwa na ideas. Ni kama hata watu hawakuwa wamejipanga wakiitisha hii kitu, walikuwa wanabahatisha, bahati ikawaangukia. Sasa hii ndio wanaanza kutukandamiza wakituuliza wafanye nini ndio waendelee kujitajirisha na kutoza kodi zaidi. Shame on you. Kama haukuwa umejipanga na umejipata kwenye mamlaka. Na iende kwa watu wote ambao wanafikiria kusimama. Simama kwanza, jipange, panga mawazo yako yenye ambayo utatekeleza for 5 years. Sio ukishapata cheo ndio unauliza watu ati tufanye nini ndio tuwanyonge zaidi, tufanye nini ndio tuwabomolee manyumba zaidi. Yule mtu ambaye unakandamiza si ndio yule bado tu bado unabomolea manyumba huko Mavoko? Mavoko kwani si Kenya? Mavoko kukienda kombo, kwani Kenya haijaenda kombo? Cha kuharibu sana tena mnazuia viongozi waende kuwasaidia wale ambao wamebomolewa. Na hiyo kampuni inayomiliki hiyo shamba tena inasema inaweza wauzia wale ambao imebomolea manyumba shamba ikiwa wataweza kutoa ombi la kuuziwa shamba siku 14 kabla hazijaisha. Sawa tu. This is not the Kenya we want. Tunataka Kenya iliyo bora, Kenya inayojali masilahi ya watu. Sio kufikiria tu na kukaa kusema ati tunataka kutafuta mbinu za kuwanyonya kodi na kuwabomolea manyumba. Sawa basi, mmetushinda, lakini hamjatushinda. Kuna miaka mingine inakuja, lazima tuwatoe kwenye cheo. Na nilisema haijalishi ni Indian Ocean ya damu tutajaza ili mtu fulani atoke mamlakani, kwa sababu hapo ndio tunaelekea. Na siwadanganyi, ngojeni tu mutasikia. Mutasikia. Mutasikia tu. Na msiseme mimi ni a prophet of doom. Hakuna vile utakandamiza mtu na amenyamaza. Hakuna vile utafika mtu kwenye kona amenyamaza. Akinyamaza ujue anapanga nini. Yule, hata maandiko yanasema yule anayedhani amesimama aangalie na asianguke. Ruto alidhani amesimama, anadhani amesimama kwa sababu ako na jeshi, kwa sababu ako na silaha, kwa sababu ako na upanga. Huo upanga tutakupokonya, ni sisi tulikupea. Sawa. Na kabla utupatie huo upanga, tutakuwa tumejipanga na kitu kinaitwa panga, na sijachochea mtu mimi, sawa? Sawa? Usinishike na incitement. Najua ukweli huwa unauma siku zote. Tuonane.